Kundi la Hamas hii leo Alhamisi Februari 20 mwaka 2025 limeachia miili ya mateka wanne wa Kiisrael akiwemo mama na watoto wake wawili ambao kwa muda mrefu walihofiwa kuwa wamefariki. Tukio hili limezua hisia kali nchini Israel, huku familia hiyo ikiwa moja ya ishara kuu za majonzi makubwa ya taifa hilo tangu shambulio la tarehe 7 Oktoba mwaka 2023. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, kundi la Hamas lilitekeleza shambulio kubwa dhidi ya Israel ambapo mamia ya watu waliuawa na wengine wengi kutekwa nyara na kupelekwa ukanda wa Gaza. Shambulio hilo lilisababisha mgogoro mkali wa kivita kati ya Israel na Hamas, ambapo Israel ilijibu kwa mashambulizi makali ya kijeshi katika ukanda wa Gaza yakisababisha vifo vya maelfu ya watu na uharibifu mkubwa. Kwa miezi kadhaa kulikuwepo juhudi za kimataifa za kutaka Hamas waachilie mateka waliokuwa mikononi mwao, huku familia za waliotekwa zikiendesha kampeni kali za kutaka wapendwa wao warejeshwe nyumbani. Hata hivyo, taarifa kutoka Israel zilionyesha kuwa baadhi ya mateka walikuwa tayari wamefariki kutokana na hali ngumu walimokuwa wakishikiliwa. Serikali ya Israel ilithibitisha kuwa miili ya mateka hao imeachiwa hii leo na kupelekwa Israel kwa ajili ya uchunguzi na mazishi. Kulingana na mamlaka za Israel, miili hiyo ilikuwa ya mama na watoto wake wawili pamoja na mtu mwingine ambaye alikuwa miongoni mwa mateka waliotekwa mnamo Oktoba 7. Familia ya waliokuwa mateka hao imepokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa, huku viongozi wa Israel wakielezea huzuni yao na kuahidi kuendelea na juhudi za kuwarejesha mateka waliobaki. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliapa kuwa serikali yake itaendelea kupambana na kuhakikisha mateka wote wanarejeshwa, iwe wakiwa hai au marehemu. Israel imeendelea kushinikiza kuachiwa kwa mateka wote waliobaki mikononi mwa Hamas, huku operesheni zake za kijeshi zikiendelea katika ukanda wa Gaza. Hamas kwa upande wake imedai kuwa baadhi ya mateka waliuawa kutokana na mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza, madai ambayo Israel imekataa na kuituhumu Hamas kwa kushikilia raia wake kama ngao ya kivita. Hali hii imeendelea kuzua maswali kuhusu mustakabali wa vita vinavyoendelea, huku jamii ya kimataifa ikizidi kutoa wito wa kupatikana kwa suluhisho la amani kati ya Israel na Palestina. Wakati huo wa familia za mateka waliobaki bado zinaendelea kushinikiza serikali ya Israel kufanya kila juhudi kuhakikisha wapendwa wao wanarejeshwa salama. Tukio la kuachiliwa miili ya mateka hao wanne limeongeza majonzi kwa taifa la Israel, likikumbusha athari za mgogoro wa muda mrefu unaoendelea kati ya Israel na Hamas. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.